Ya anga. Nduta Mukami, Darubini.
Na mtazamaji, miradi ya nyumba za gharama nafuu humu nchini itawianishwa na kanuni za kimataifa kuhusu kuafiki viwango vya utunzi wa mazingira, wakati Kenya ikinuia kushirikiana na hazina ya hali ya anga duniani kutafuta ufadhili ili kuwezesha katika miji ama kuwekeza katika miji ambayo inatoa gesi zenye madhara.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kushughulikia changamoto zinazosibu jamii maskini zinazoishi mijini, Rais William Ruto alisema mpango huo utajumuisha mbinu endelevu za uchukuzi na matumizi ya vifaa na teknolojia za ujenzi zinazolengwa kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Data ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia makazi ya binadamu inaashiria kwamba shughuli ya miji na mijiji ndicho chanzo kikuu cha utoaji gesi zenye madhara, huku mijengo ikichangia asilimia 16.
And it is therefore the concepts around this program that is dedicated to championing coordinated action to reduce urban vulnerability to climate change and at the same time mitigate the urban crisis in general.
Ukosefu wa ufadhili na uungwaji mkono finyu wa miundo mpya za ujenzi za teknolojia zimekuwa kizingiti kwa juhudi za kurekebisha hali hiyo.
GCF wants to remove help remove many of these barriers. Some of the work, as I was saying, we have started with readiness investments with UCLG. We have partnerships with the UN Habitat. We're happy to discuss today with Commonwealth how we can partner as a global network to remove these barriers on the institutional, the planning, on the technical institutional capacity.
Kenya inatumai kwamba ushirikiano baina yake na mashirika ya kimataifa ikiwemo hazina ya hali ya anga duniani itaiwezesha kupata ufadhili unaohitajika kutimiza malengo hayo.
It is time to join forces to scale up our efforts and build resilience for the most vulnerable urban poor. You can count on me, you can count on UN Habitat.
Rais William Ruto amesema juhudi za kuboreshwa kwa huduma za usafi, usimamizi mwafaka wa mifumo ya uondoaji taka na miradi ya kuiwezesha jamii zitalainishwa kushughulikia ipasavyo changamoto zinazosibu jamii maskani zinazoishi mjini. Hali kadhalika, miradi ya nyumba za gharama nafuu inayofadhiliwa na serikali itawainishwa na viwango vya kimataifa vya ujenzi unaotilia maanani mabadiliko ya hali ya anga.
And it can also, you can turn it to be an opportunity to employ young people, to unclog your drainage. And where you need our support as national government, we will come in.
Kwa mujibu wa jopo la pamoja la serikali mbalimbali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, mijengo yote mipya lazima iafikie kiwango cha sufuri ya utoaji gesi ya kaboni kufikia mwaka 2030, ilhali ile iliyoko inapaswa kuafikia viwango hivyo kufikia mwaka 2050.
Na nchi za Kiafrika zimepokea shilingi bilioni 5 kufadhili miradi ya